Nendeni mkafuatilie upatikanaji wa hela za kuja kumaliza hili jengo. Hili jengo ni zuri sana na tunalihitaji likamilike. Kwa nini? Kwa wakati. Lakini tulichokiona, jengo kwanza limechelewa karibu miaka 10. Sasa kuchelewa kwa jengo, sasa hivi tunatakiwa twende na kasi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo fedha najua ipo na anayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tukuombe sana kalisimamia jambo hili, waletewe fedha hapa Magu ili awamu nyingine kamati ikija ni kuja kuona kwamba fedha iliyokuja hapa imekamilisha mambo yote. Ni serikali kuhakikisha inatekeleza bajeti iliyoweka. Ile ceiling ambayo imeweka bilioni 1 ije hiyo bilioni 1 kama ilivyo. Ndio maana tumeshauri, na bahati nzuri tuko na waziri, naibu waziri, na tuko na watu wa hazina ili waweze kuichukua na kulisimamia kama wanavyoleta fedha nyingi kwenye halmashauri nyingine kuhusiana na jengo la utawala, na hapa tunapenda kitu kama hicho kitokee Magu. Kwa hiyo ni imani yetu kama kamati kwamba utekelezaji utakwenda kutokea kama ambavyo umefanyika kwenye halmashauri zingine. Asante.
Kwanza tumepokea maelekezo yote ya kamati ambayo yamesisitiza kuhakikisha fedha zote zilizobaki kwa ajili ya kukamilisha mradi huu ambao unagharimu bilioni 7 na milioni 500 ziletwe mapema zikamilishe jengo hili ili wananchi waanze kulitumia. Lakini kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akileta fedha kwa wakati katika miradi yetu hii ya ujenzi wa majengo ya utawala, na kilichopo hapa tu ni utaratibu wa halmashauri kuhakikisha sasa ile bilioni 1 kwanza inatumika, lakini pia kuharakisha zile certificate ili ile fedha sasa ije kumalizia kazi ambazo zimebaki. Kwa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea hili, tunakwenda kulifanyia kazi kwa karibu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, lakini mkurugenzi na timu yake na baraza la madiwani wahakikishe sasa upande wao wa kutekeleza yale majukumu ambayo wanatakiwa watekeleze kwa wakati ili tuhakikishe jengo hili linakamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Mwenyekiti, mradi huu kwa awamu ya kwanza ulikamilika tarehe 24 mwezi wa 9 2013. Baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza, tuliingia awamu ya pili tarehe 31 mwaka 2014 kwa kuendelea na mkandarasi Beijing Construction kwa mkataba wa bilioni 1.95.59 ambao ulikuwa ni mkataba wa miezi 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi kuanzia 2013 mtiririko wa fedha kama ulivyokuwa unaeleza pale kwenye kikao kwamba haukuwa mzuri. Kwa hiyo hadi kufikia 2019 halmashauri iliingia tena mkataba mdogo na kampuni ya Suma JKT baada ya kampuni ya Beijing Construction kushindwa kuendelea na mradi kwa kisingizio cha kutaka kulipwa kwanza ndio aendelee, kwa sababu alikuwa akiraise certificate wakati mwingine anachelewa kulipwa. Kwa hiyo iliingia mkataba na Suma JKT kwa ajili ya kuwezeka. Na Suma JKT walifanya kazi hiyo na kukamilika. Kwa awamu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiasi kilicholipwa ni bilioni 2 milioni 14 362 laki 836 kwa maana ya mtaalamu mshauri pamoja na kampuni ya Suma JKT.
Kia mwezi wa 4 ina maana watakuwa wanatafuta nyongeza. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo kusema kweli hata kwenye zile zingine huwa tunawaambia jamani, mnapokuja kwenye swala la mashirikiano nendeni mkajifunze, kwa sababu migogoro inapokuwepo inarudisha nyuma maendeleo. Lakini kwa hapa hatushuhudii kitu kama hicho, tunaona na move kama mwili mmoja na wanasukuma mbele maendeleo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo na tunashukuru tumeliona, na hata maelekezo ambayo mmeyatoa kuanzia kwenye kikao cha ndani na hata hapa, basi tutaendelea kuyazingatia.